Yoshua 3:14. Unaweza ukasoma.
Inasema, hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao
Ehe. Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao,
ili kuvuka Yordani,
lengo lao wavuke Yordan,
makuhani waliolichukua sanduku la agano
makuhani waliolichukua sanduku la agano
wakatangulia mbele ya watu.
wakatangulia mbele ya watu.
Basi hao waliolichukua hilo sanduku
Basi hao waliolichukua hilo sanduku
walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku
walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku
zilipotiwa katika maji ya ukingoni,
zilipotiwa katika maji ya ukingoni.
maana Yordani hujaa hata kingo zake
Yordani huwa inajaa mpaka kingo zake
na kufurika wakati wote wa mavuno.
na kufurika wakati wote wa mavuno.
Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu
Ndipo yale maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chuguu mbali sana huko Adamu,
yakasimama, yakainuka, yakawa chuguu mbali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na Sarethani.
ule mji ulio karibu na Salemu.
Na maji yale yaliyoteremkia bahari
Na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, watu wakavuka kuikabili Yeriko.
ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa. Watu wakavuka kukabili Yeriko. Na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana
Na hao wakuhani walipolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani.
wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu.
Israeli wote wakavuka katika nchi kavu,
Hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani.
hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani. Haleluya! Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hawa ni wana wa Israeli, wana safari ya kwenda katika nchi ya Kanaani. Walianza kuvuka katika mto, katika bahari ya Shamu. Walipovuka katika bahari ya Shamu kuendelea mbele katika maisha yao, wakapiga kambi mahali fulani. Sasa waliposeto kwa muda mrefu hapo, lakini wakaazimia kuondoka sasa waende, haleluya, waende Yeriko. Lengo ilikuwa ni kwamba waende Yeriko, lakini katikati yake kuna mto Yordan, na huo mto wakati wa mavuno unajaa. Sijui kama naongea na watu mahali hapa. Wakati wa mavuno unafurika, na huu mto Yordani unajulikana dunia nzima, sio kijimto, ni mto. Haleluya, ni mto kweli kweli. Biblia inasema huo mto kuanzia wakati wa mavuno unajaa mpaka kingo za juu. Lakini wakati wanaondoka kambini, walikuwa na sanduku la agano, na sanduku hilo, haleluya, lilikuwa lina nguvu za Mungu ndani yake. Ila Mungu alikuwa mbinguni. Mungu alikuwa mbinguni, ila walikuwa na sanduku ambalo waliamriwa walitengeneze kwa maelekezo, na sanduku hilo lilikuwa halibebwi na mtu yoyote isipokuwa makuhani. Sasa makuhani walipoazimia kuondoka, wakabeba lile sanduku la agano. Walipolibeba sanduku la agano, wakafika katika mto Yordani, na Biblia inasema kwamba wakaziweka nyayo zao katika maji kwenye kingo ya Yordani. Walipotia tu nyayo zao, Biblia inasema kwamba maji yale yakasimama kama kichuguu juu, yakasimama, yale yaliyokuwa nakuja yakasimama. Umenielewa vizuri? Yakawa kama chuguu.
Tena inasema karibu na ule mji wa Selemu. Na haya mengine yakakatika yakateremkia katika bahari ya chumvi. Pale katikati pakawa pakavu. Wale makuhani wakalichukua sanduku la agano wakaenda wakasimama katikati ya mto Jordan. Wakaanza kupita wana wa Israeli. Wakaanza kupita wana wa Israeli. Wakaenda wakapita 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 mpaka wakaisha wote. Haleluya. Sio kama naongea na watu mahali hapa. Haleluya. Angalia safari ya kwenda wanakotaka kwenda, hawawezi kwenda kwa sababu kuna mto umewazuia. Haleluya. Kuna mambo yamesimama mbele yako, yamekuzuia, huwezi kwenda. Unahitaji kuvuka, unahitaji kuvushwa, upite ili uende kwenye mafanikio yako. Biblia inasema ya kwamba makuhani walitangulia. Siku zote tunapotaka kuvuka lazima awe yupo kuhani anayetangulia mbele yako kwenye maisha yako, ili kusudi akuvushe. Yeye ndio amebeba sanduku la agano. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nazungumza na watu wanayetaka kuvuka usiku wa leo. Ongeza sauti. Nazungumza na watu wanayetaka kuvuka usiku wa leo. Nazungumza na watu wanayetaka kuvuka usiku wa leo. Haleluya. Chochote kile ambacho kimesimama kama maji ya Jordan usiku wa leo, kwa jina la Yesu na kwa mamlaka niliyopewa, na kiondosha katika jina la Yesu, na kiondosha katika jina la Yesu. Sasa ukavuke, sasa ukapite biashara, ukavuke. Kama hujaolewa ukaolewe, kama ufanyi biashara ukafanye biashara kwa jina la Yesu. Kama hujajenga nyumba, sasa ukajenge nyumba. Utoke kwenye nyumba ya kupanga uende kwenye nyumba yako katika jina la Yesu. Kila maji yoyote yaliyoko mbele yako yaliyosimama kama Yordani, kwa jina la Yesu Kristo na yaondosha katika jina la Yesu. Chochote kilichosimama kama maji mengi na kanyaga kwenye maisha yako yakatoweke katika jina la Yesu. Nendo kavuke, wewe na watoto wako, wewe na familia yako, wewe na maisha yako. Usiku wa leo ukavuke. Kama kuna wachawi wako mbele yako wameweka ukuta, sasa wakaanguke katika jina la Yesu. Wachawi wa ukoo wakaanguke, wachawi wa kwenye familia wakaanguke, wachawi wa mtaani kwenu wakaanguke, wote waliokuloga, wote waliokuzuia, wote waliokuzuia wakaanguke. Kila ukuta wote ulioko mbele yako ukaanguke katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wachawi wanawekaga ukuta, wanasema huyu hatavuka, hatavuka hapa. Wanazungushia, wanasema huyu hataolewa. Ndio tabia za wachawi. Wanasema huyu atazaa tu, anazaa wa kwanza, anazaa wa pili, anazaa mtoto wa tatu, unajichokea pako ile thamani yako inaisha, ubinti wako unateketea. Haleluya. Wachawi wanakulimiti, wanakuweka pengine kama ni nyumba yako hiyo usogei, huwezi kuweka bati mpya, huwezi kupiga lipu, Huwezi kufanya chochote. Wachawi wanaweza wakaua destiny za watoto wako, wanaziua destiny za watoto wako zote. Haleluya! Hayo ndiyo maji yako mengi yaliyokusubu, yaliyokuzuia usiende ng'ambo ya pili. Haleluya, haleluya! Leo utavuka ng'ambo ya pili. Leo utavuka ng'ambo ya pili. Maji yako yaliyosimama leo nayatoa kwa jina la Yesu. Haleluya! Mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Unaweza ukasimama mahali ulipo. Sema Bwana Yesu, kila maji yaliyosimama mbele yangu kwa jina la Yesu na yaondosha leo katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Maji yoyote yaliyosimama mbele yangu na yaondosha leo.
Maji yoyote yaliyosimama mbele yangu Na yaondosha leo.
Ukuta wowote, sema ukuta wowote uliosimama mbele yangu na ubomoa leo kwa jina la Yesu.
Ukuta wowote. Ukuta wowote uliosimama mbele yangu Kwa jina la Yesu.
Achia maisha yangu, achia maisha yangu.
Achia maisha yangu. Achia maisha yangu.
Wachawi wote, wachawi wanawake, wachawi wazee, na waamuru leo kuachia maisha yangu.
Wachawi wote. Wachawi wanawake. Wachawi wazee. Na waamuru leo. Achia maisha yangu.
Kazana kuachia maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achia maisha yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kila wigo, kila wigo, kila wigo, sema kila wigo walionizungushia, sema navuka, sema navuka.
Kila wigo. Kila wigo. Kila wigo. Kila wigo walionizungusha. Navuka. Navuka.
Haya, vuka, vuka, vuka kila wigo.
Kwa jina la Yesu.
Sema navuka kila wigo, kila wigo.
Navuka, navuka kila wigo.
Sema navuka,